Mimi nilikuwa naomba serikali ya mitaa ishughulikie juu ya swala hili, jiangalie kuhusu hii karo hapo kwa ajili ya kupitisha maji machafu kwa ajili tunachua hapa jirani yetu.
Mshikamano na mashirikiano katika mitaa ni kitu cha msingi kinachopelekea jamii kusaidiana kwa kila hali pale mmojawapo anapopatwa na tatizo. KTV wakati inapita katika maeneo ya mtaa wa Magomeni ikawasikia wananchi wa mtaa wa Nyerere wakilalama jinsi ya wananchi wenzao ambao hawafuati kanuni na sheria za usafi katika mitaa yao na kumwaga maji machafu ovyo.
Chukua dhana ya usafi. Usafi ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na usafi una maeneo mengi. Kuna usafi wa mwili, kuna usafi wa nguo, kuna usafi wa mazingira, makazi. Na kama Uislamu ambavyo unatueleza pia kwa ujumla wake kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba alislamu nadhif.
Katika nyumba yangu nimekabiliana na chuo. Nyumba nyuma yangu ambaye kuna mzee alisema kwamba atachimba shimo la karo, wakati lile shimo la karo hakuchimba, amefanya choo. Kwa maji ya michirizi yanatoka yanapita hapa, yanakwenda huko.
Kutokana na hali hiyo ya uchafu, KTV ikaamua kufunga kambi katika mtaa huo ambapo imebaini kuwa sio maji machafu tu yanayoleta kero katika mtaa huo, bali kuna vichochoro na nyumba mbovu imegeuzwa kuwa jaa ambalo linaleta harufu mbaya katika mtaa huo.
Kuhusiana na hizi taka kweli tunakuwa tunapiga kelele sana. Kuna siku alipita mke wa Shea na wafuasi wake, sijui ni wafanya usafi, sijui vipi. Walikuja wakaniita hapa, wakatugomba, tukawaambia sisi taka tuna hifadhi hizi taka, si hatujui watu wanaitupa, lakini hizi taka zinatuathiri sana.
Utakuta mtu amepewa taka nyumba jirani au nyumba nyingine, mzigo mkubwa umemkumba, akiona hapa hapana mtu anaweka zigo, yeye yake imeenda kapata 500 atafanya maslahi yake. Kwa hivyo haya masuala kwa kweli yanatuleta nyuma sana.
Yaani taka hizi zinatuathiri tunapokuwa madarasani. Taka zinakuwa zinatoa harufu mbaya, halafu vile vile taka ni uchafu kwa ajili ya watoto. Watoto anaweza akapata maradhi mbalimbali kama maradhi ya mlipuko, kipindupindu na maradhi mengine.
Kamera za KTV zikaamua kumtafuta sheha wa shehia hiyo na kufanikiwa kumpata katibu wa sheha, naye alikuwa na haya ya kuzungumzia.
Kana na taarifa ambazo tulizozipata kuhusiana na mambo ya uchafu ndani ya shehia zetu, hilo ni kweli kuwa uchafu umekithiri ndani ya shehia zetu. Tarehe mosi ndio tunataka kuanzisha huo mradi wenyewe, ili kila pahala tunapopita, wakikubali wasikubali, kwa sababu hawana kukubali, watakataa tu, lakini sisi tutalazimisha kwa lazima wafanye. Aliyetupiwa taka, asiyetupiwa taka, achukuliwaye taka, asiyechukuliwa taka, lakini ni lazima mradi au kubali. Hiyo ndio mikakati yetu tulosema. Lazima mradi au kubali kwa vyovyote. We taka zako ukichukuliwa, zikichukuliwa, zikienda zikitupwa, haiwezekani kuwa we usiwe na taka, hiyo haiwezekani. Taka lazima unazo. Wapi utatueleza unakwenda ukatupa? Na kama kuna pahala unakwenda ukatupa, basi wewe ndio unaotuharibia mazingira. Tumefahamiana? Atatueleza. Kwa hivyo sisi tumeweka mkakati wetu ni huo, na kila mwisho wa mwezi tupite tukikusanya 3,000 3,000.